Rais Barack Obama aliwasili katika ukumbi wa Kasarani sio tu kuhutubia waliokusanyika hapo, bali pia nchi iliyokuwa ikingojea hotuba yake kwa hamu na gamu. Katika hotuba yake, Rais Obama alisema Kenya imepata ufanisi mkubwa. Na hapa alitoa mfano ambao alilinganisha nchi ya Kenya na Korea Kusini.
South Korea's economy was the same as Kenya's when I was born, and then was 40 times larger than Kenya's. Think about that. Started at the same place. South Korea had gone here and Kenya was here. But today that gap has been cut in half just in the last decade, which means Kenya is making progress.
Rais Obama alisema mafanikio haya yamechangiwa pakubwa na kukomaa kwa siasa humu nchini. Ukomavu ambao umepatikana chini ya katiba mpya iliyoidhinishwa rasmi miaka miwili tu baada ya ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007.
In part because of this political stability, Kenya's economy is also emerging. And the entrepreneurial spirit that people rely on to survive in the streets of Kibera can now be seen in new businesses across the country, from the city square to the smallest villages.
Rais Obama pia aliipongeza Kenya kwa ukakamavu wa vyombo vyake vya habari na mashirika ya kijamii. Hii ikiwa mojawapo wa mambo ambayo yameipa Kenya hadhi kuu ulimwenguni. Na kwa mtazamo wa rais wa Marekani, Kenya sasa ina nafasi bora zaidi za kupata ufanisi ikilinganishwa na miaka ya nyuma.
A young, ambitious Kenyan today should not have to do what my grandfather did and serve a foreign master. You don't need to do what my father did and leave your home in order to get a good education and access to opportunity. Because of Kenya's progress, because of your potential, you can build your future right here, right now.
Hata hivyo, Rais Obama ametoa changamoto kwa Wakenya kujitolea kuimarisha taifa la Kenya kwa vizazi vijavyo.
We have not inherited this land from our forebears, we have borrowed it from our children. So now's the time for us to do the hard work of living up to that inheritance, of building a Kenya where the inherent dignity of every person is respected and protected, and there's no limit to what a child can achieve.
Wito huu ukiwa kilele cha hotuba iliyotoa ujumbe kwa ufasaha kwamba Kenya ni nchi thabiti na kwamba inazidi kuimarika. Stephen Kimani, Citizen Wikendi.